Sekta ya maji, eneo hili tuna kazi kubwa tunafanya nchini, kwa sababu vyanzo vyetu vingi vimekauka, na leo nyie ni mashahidi. Mimi nimepita kwenye mito miwili hapa njiani, sijaona hata tone likitiririka, lakini mito hii ilikuwa inatiririsha maji miaka iliyopita, kiangazi na masika. Leo hii hakuna maji. Jiulize, yameenda wapi? Yameenda wapi maji? Yalikuwa yanakimbia wakati wote, yameenda wapi? Ni sisi wenyewe ndio tumeyafukuza yale maji. Yataendelea kukimbia kurudi huko chini kabisa, yasipatikane kabisa. Kwa nini? Tunapeleka mifugo yote humo, wamekausha, wamechukua udongo kujua wanapokwenda, na udongo wanazoa na upeleka mtoni, maji yamekimbia. Lakini mnalima, mmekata na miti mpaka kando kando ya mto, jua ni kali, imekausha maji. Mkiendelea hivyo hakutakuwa na maji hata tone wala ya kunywa. Mmejipanga kwenda kuishi wapi kuliko na maji? Serikali za vijiji zina kamati ya mazingira, hakikisheni maeneo yote yenye vyanzo vya maji kando kando na mito hii, miti kama hii iwepo, patabaki kuwa chepechepe, ili tujenge miradi ya maji. Nikitoka hapa naenda pale Misigiri. Misigiri pale pana shida ya maji, lakini serikali imefanya jitihada zake, tunatoa kwenye bonde la Wembere. Bonde la Wembere liko wapi? Sio huku, ili lote hii mpaka pale mpakani na Igunga, tunapeleka Misigiri. Kwa nini Misigiri kule hakuna mahali pa kutoa maji? Na huku kuna mto kama unaenda Iramba pale chini pale hauna maji, yote yamekauka. Na ule mto unatoka Kinampanda huko, kutoka huko msingi huko hakuna maji, yamekauka. Na yamekausha sisi wenyewe. Ni lazima sasa kila mmoja aone kuna umuhimu wa kwenda kupanda angalau mti mmoja pembeni mwa hiyo mito hii, ili ile mito maji yatakapoanza na kile kivulivuli yaendelee kutiririka tu, ndio uhai wetu. Nje ya hapo hatuna uhai.